Mara nyingine tena Young Africans wanakuja katika ardhi ya Lilongwe. Kwa upande wa kikosi cha Silver Strikers wameanza na wachezaji wao wote wa kutumainiwa akiwemo Uchizi Vunga, Carlos Ndong atakuwa msaidizi, lakini mwamuzi wakati ni Gerson Aldolfo. Young Africans wakiwa na mchezaji mmoja tu ambaye hakuanza kwenye mechi ya suluhu dhidi ya Mbeya City. Benchi la Silver Strikers likiwa chini ya kocha Edson Kadenge. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Raundi ya pili chini, yeye ameondoka na mali. Maxi Mpia Nzengeli tenga pasi ile, Mudathir Yahya anamwekea tena Maxi Nzengeli, hesabu zimekwenda kombo na mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Amemwona Israel Patrick Mwenda anautenga mpira kwa vipas Maxi Nzengeli. Wamepishana na mipango Uchizi Vunga. Vunga cheza pasi kwa Daniel Sandukira, amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Ni nje ya penalty area. Majukumu ya kiulinzi akamkwa, unaweza kusema alijikwaa kwenye miguu. Levison weka mpira mzuri ndani, kuna cheza na kutolewa nje na kuwa ni kona. Na Djigui Diarra walishirikiana kuhakikisha kwamba hakuna madhara yanayopatikana katika mpira huu wa kutenga, akitumia faida ya urefu wake aliyokuwa nao na ukubwa wa umbo lake. Andy Boyeli Pacome amegusa akaachia. Pacome Zouzoua anapambana Andy Boyeli, lakini wamekaa imara Silver Strikers kupitia Maxwell Mpaipi. Maxi Mpia Nzengeli kumtafuta Andy Boyeli, lakini ametoka kwa haraka George Chikoka. Haikushangazi kusikia mlinda mlango wa Silver Strikers George Chikoka, yeye ndio mlinda mlango bora wa msimu uliopita, lakini pia ndio MVP, mchezaji bora wa jumla wa msimu uliopita. Amefanikiwa yeye na amefanikiwa timu msimu uliopita sana. Max Nzengeli, Mudathir Yahya amepambana na kuchukua umiliki wa mpira. Inapigwa pasi ndani ya kupenyeza kwa Shadrack Isaka Boka, wekwa ndani kwa Boka, Pacome Zouzoua offside. Amenaswa katika mtego wa kuotea. Yes, Baka piga jaribio lile ambalo linakwenda nje, ni goal kick. Kipenga kinachosikika ni cha kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za mechi katika uwanja wa taifa wa Bingu Lilongwe nchini Malawi. Silver Strikers karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha pili. Inapigwa pasi ndani akitafutwa Israel Patrick Mwenda. Israel ameng'ang'ana, amebaki na mpira Israel kwa Mudathir Yahya, bado Max Nzengeli naye pia amekataliwa. Mudathir Yahya, mpira mzuri sana wa Israel Mwenda akaunganisha moja kwa moja Mudathir Yahya, lakini akazuia njia Chikondi Kamanga. Shadrack Isaka Boka, Shadrack Boka Isaka kwa mpira mzuri ndani na kataa uzuri sana Chikoka George, bado Pacome Zouzoua. Pacome, mwamuzi anasema no handball, akiwekwa chini na Nixon Mwase aliyeshirikiana na Levison Maganizi. Andy Boyeli ameunyaka mlinda mlango Chikoka, lakini umepotea. Piga pasi ndani kwa kutambaliza leo, nafasi kwa Strikers na Kaimara Ibrahim Abdullah Bacca, offside. Kibendera tayari kilikuwa juu hapo. Steni Davi alikuwa karibu kuwanyanyua kwa shangwe zaidi ya hili mashabiki wa Silver Strikers. Dakika 55 ya mchezo. McDonald piga pasi moja nzuri sana huku, nafasi ile sasa, lakini offside. Kibendera kiko juu kumkatalia Steni Davi. Kwa mara nyingine tena ananaswa katika mtego wa kuotea. Yes, kwenye bench la Young Africans ni Walter Harrison, anaonywa Walter Harrison, meneja wa Young Africans, kwa kadi ya njano. Steni Tangulizo pasi ile sasa, nafasi nzuri kwa Strikers. Ameutanguliza mrefu kiasi cha kukosa. Akiwa anakwenda nje na kuwa ni goal kick. Aliutanguliza mrefu. Alikuwa anaondoka Ernest Petro. Com Shadrack Isaka Boka. Shadrack, oh, anaucheza na kuparaza mlinda mlango George Chikoka, unakwenda nje na kuwa ni kona. Mpira ule wa Shadrack Boka ambao mtazamo wa awali ilikuwa ni kama cross, lakini ukakatika na ukawa unachukua uelekeo wa kwenda golini. Kwa Celeste. Dakika ya 75, si Strikers wala si Young Africans. Uchizi Funga ameweka pasi ndani huko ya kupenyeza, nafasi kwa Strikers. Oh! Andulu Yose ananyanyua umati uliokusanyika kwenye uwanja wa taifa wa Bingu, anaiandikia Silver Strikers goli ambalo linaweka alama nyingi za kuuliza katika nyuso za Young Africans. Aina yao ya kushangilia huenda ikawa inakera zaidi. Ni mpira ambao ulianza kwa mlinda mlango Chikoka George, wakidhani anapiga pasi fupi, ikapigwa pasi kwa Uchizi Funga aliyepenyeza pasi katikati ya walinzi na ikafika ile pasi ilipotakiwa kufika. Ernest Petro akaona hapa mazingira ni magumu, siwezi kufunga mwenyewe. Alichokifanya ni kuitenga kwa Jose ambaye mguu wake wa kulia ulimwadhibu Djigui Diarra na kuiadhibu Young Africans, na Silver Strikers wakaweka mguu mmoja mbele katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Edmund John, jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. Benchi la ufundi la Young Africans likiendelea kutafakari. Pasi yake imefika kwa Edmund John, anamwekea tena Mohamed Doumbia, bado nafasi ile ambayo mpira unaondoshwa unakwenda nje. Wameshindwa kutumia shambulio hili wananchi kutafuta goli la kusawazisha kwanza. Kina Komen wako nje wanaangalia boli, wakati mashabiki wale ambao wamefanikiwa. Mpira ni mchezo wa kila rika, kila jinsi. Tabasamu liko mbali sana na nyuso za mashabiki wa Young Africans. Celeste Ecua, Mohamed Doumbia ameghairi, piga pasi Pacome, na linakuwa jaribio la mwisho katika uwanja wa kimataifa wa Bingu. Full time, Bingu National Stadium, Lilongwe nchini Malawi. Silver Strikers 1, Young Africans 0.